Oh, she's your nini, eh? Wewe ongea sasa. Siwezi bibi.
Asante sana Afande. Honorable Rachel is a ranking member. Ako na ameingia mbunge mara ya tatu, mimi ndio nimeenda mara ya pili. Sasa hivyo mimi ni kurutu kwake. Wacha nimalize ndio wakuja agonge. Secondly ni mama yangu, ni mwetu amba kadhaa na kama mwetu na mwetu amba kadhaa. Waziri, kwanza nikushukuru kwa sababu ya kuona ni vyema ukuje uonane na serikali ya Kitui, kutoka Regional Commissioner, County Commissioner mpaka Assistant Chief OCS wako hapa. Na watu wamehangaika huku ndani na wameongea. Of importance ni kuchukulia yale mambo wameongea kwa uzito na tutengeneze. Niko na mambo mbili ambayo kiasi inaungana na iungane na vile tunaongea. Wacha nishukuru the Regional Commissioner na the Regional Security Team. Nishukuru the County Commissioner and the County Security Team. Kabla hiyo timu kuja Kitui, tulikuwa na timu ambayo Nimrod alikuwa anashinda kwa television, Nimrod alikuwa anashinda kwa redio, akionekana na mishale akifukuza gamia. Lakini kutoka yule Regional Commissioner hatukue naye hapa, huyu County Commissioner tukue naye hapa, mahali niweka uta yangu na mishale yangu sijawahi gusa. Kwa hivyo hawa wazee ni mzuri pia tushukuru ile kazi wamefanya. Jambo la pili, waziri, ni governor wetu, Governor Malombe. Governor Malombe is a special man. Tuseme ukweli, huo unampenda, huo unamchukia, but he is a special guy. Kwa sababu gani? Yeye ako hapa leo, amemaliza siku yake leo, the whole day hapa, na ako na waziri, hata si president. Kuna magavana wakiitwa na waziri ama tunajadilia kitu ya muhimu kama hii, anatuma majority whip, hata si majority leader, kwa sababu yeye ni mkubwa sana, hataki kushinda mahali moja asimamishe kaunti hii. Bundu atakufa na wache hii kaunti hapa ikiendelea. Lakini Malombe amejitolea, the whole day is here. His cooperation with the national government imetusaidia pakubwa. So Your Excellency, ile mambo yako ya lakuna mimi naomba ikue. Utaelezea waziri ndio wajue. Hiyo lakuna tuombe Mungu ikue. Hata kama haiko ifanye nini? Wasukume tena ndio kina Nimrod wapate nguvu. Naomba hayo nimalizie hapo, alafu niseme mambo machache juu ya usalama na mambo yetu hapa. Hii story ya game reserves na insecurity. Waziri, wale watu tuko na shida na hao si watu wa Tana River. As KituiCounty hatuna shida na watu wa Tana River. As KituiCounty tuko na shida na watu wa Northeastern ambao wamekuja kuingia katikati yetu na watu wa Tana River. Hawaendangi nyumbani Tana River, hawaendangi nyumbani Kitui. Wako hapo katikati na wako kwa hizi game reserves. Ile ya Mutomo, the South Kitui Game Reserve, na ile ya Kora. Wako hapo ndani. Hawana chief, hawana assistant chief, hawana mzee ya mtaa, hawajui DC yao ni ya wapi. Wako ndani ya game reserve, no man's land. Na wako na bunduki na wako na serikali yao hapo ndani. Ile kitu waziri ningekuomba, kila mtu atoke kwa game reserve, ibaki wanyama. Hii shida waziri ukisimamia, kila mtu atoke kwa game reserve. Hata wale watu wangu wa Nimrod wako kwa game reserve, waliwacha mashamba yao warudi nyumbani. Wale wengine wako huko warudi nyumbani. Kuna idea umesema ya kuandika game rangers. Governor, kama kawaida mshindo yako, I think that's a good program. Ningeomba usaidiane na waziri na pia zitakusaidia tuweke rangers wa kuchunga hao watu wasirudi tena kwa game reserve, kwa sababu walitolewa juzi na the other government, lakini saa hii they have found their way back, wamerudi, na ndio unasikia shida sasa imekuwa. So hiyo ni shida moja waziri imetusumbua sana, na kama tunaweza toa hii watu wote, tutawacha kuongea mambo ya security, ya insecurity between Kitui and Tana River. Kwa sababu uko na ministry yote hapa, kuna kitu ya maana.
Mashule zetu za secondary kuna pesa inaitwa capitation. Hii pesa ya capitation mtoto kupata mpaka akuwe na NEMIS number. Hii NEMIS number mtoto kupata mpaka akuwe na birth certificate. Hello? Capitation ni pesa inatumwa kutoka ministry 22,000 inatetwa kila mtu asome, mtoto asome. Lakini kitambo mtoto atumiwe hiyo pesa mpaka apate NEMIS number. Na ndio mtoto apate NEMIS number mpaka akuwe na birth certificate. Nilienda shule yangu moja iko na watoto 300. Wale watoto wako na NEMIS number ni 140. Out of 300 wale watoto wanapata capitation ni 140. Hao wengine wote wanatumia hii capitation ya hao wengine. Waziri, serikali ikiamua kuinua kitu inainuanga haraka sana. Tumeona mambo ya elections, tukiamua kupeana cards za elections mbio mbio inafika mashinani. Ningeomba RRI kwa mambo ya birth certificates. Pesa itafutwe mahali iko, ipitie kwako, ikuje kwa administration, kila assistant chief awe na pesa ya kuzunguka vile tulikuwa tunafanya census. Masabu chief walituamsha usiku kutuhesabu. Naomba watuamshe usiku kupea watoto birth certificate. Hello? Kana na dada no meiru. Vile vile, yani vile serikali iliamua siku moja itahesabu wa Kenya wote. Ningeomba serikali iamue siku moja watoto wa Kitui wote leo, yule ataamuka kesho ataamuka na birth certificate. Na najua serikali iko na hiyo uwezo, najua Murkomen, Waziri Murkomen sio mtu wa mchezo, kwa sababu watoto 40, 140 hawezi lisha watoto 160. Na tunahangaika na serikali ni yetu. Kana titu. Ile kitu kingine waziri ningesema ni hawa wadosi, hawa chiefs. Na kuna chief aliongea vizuri, akasema wale hawajaenda training ile ya paramilitary APTC waende. Na ni muhimu. Ukiona chief ambaye alienda training na chief ambaye ameenda training, they are two different guys. Ukisikiza chief ambaye alikuwa training na ukisikiza chief hajaenda training, hao ni watu wawili kabisa tofauti wanaongea. So wale hawajapata nafasi ya kwenda training, tukitrain hao askari 10,000 pia wao wapelekwe wafanyiwe training. Kwa sababu hakuna haja ya kirauni, mtu amevaa kirauni na anaweka serikali aibu kwa vile anaongea. Hello? Kano numuge hiyo sasa. Waziri, hii Kenya imekuwa na siasa mingi, lakini watu wa Kitui tumeavoid siasa mingi. Na hiyo ni kutokana na uongozi wa county commissioner, kutokana na uongozi wa governor. Ile siasa ilikuwa Nairobi, maandamano, sufuria juu ya wapi nini, hapa Kitui haikufika. Na ile sababu imefanya uchague wewe mwenyewe ujilete Kitui. Hiyo itaendeleza zaidi hii uhusiano katikati ya national government na county government ya Kitui. Governor amejenga police, na nilikuwapo ile siku governor walikubaliana na rais ya kwamba governor atajenga police stations, na rais naye akasema ataweka askari. I was there pale AIC Kitui Township. Na governor ametimiza. Na governor hawezi chunga police station isibomolewe. Ule mtu ako na machinery ya kuchunga police station isibomolewe ni waziri. Kwa hivyo ningeomba governor apewe security kwa hizo new police stations mpaka zote zisimame, askari wakuwe posted, ndio tuone wale watu wanakuja kubomoa. Kwa sababu contractor anaenda ako peke yake na vijana 10, wanakutana na watu wako na bunduki, si watafukuzwa na police station itabomolewa. Na saa hii police station ingesaidia watu wetu, lakini chifu wako hapo hana uwezo. Na hiyo imenileta kwa my last point. Waziri, mimi kuna kitu nimeobserve. Wajua tunatafuta mapolisi na hawa ni polisi. Tuongee ukweli ya Mungu. Tunatafuta polisi kwa sababu na hawa ni nini? Si chifu ni polisi.
Chifu akiwa chifu mzuri na alewi na ameenda training, akipewa pistols atafanya kazi. Assistant chief akiwa mtu mzuri na alewi na aende training na apewe pistol, sio atakuwa ni askari? Why not consider, waziri, arming these guys? Kama tumekiwa NPR, kijana alikuwa huko huko akilewa, tukatrain hapa Kanyonyo wiki 3 na saa hii yako na G3. Naye chifu ni pastor. Si apewe pistol? Kwa sababu mtu hana bunduki, raia inakuanga ngumu kupea heshima. Hata ukiongea unaambiwa kwenda huko, kwa sababu anajua huna ni kitu ya kushika yeye nayo. Hii wewe ni story tu na kuna story zako hapo na haisaidii mtu. So wacha nifike hapo kwa sababu ya masaa, but I appreciate vile Kitui iko saa hizi. Waziri, hatuwezi complain sana, tuko na shida zingine mingi. Kuna barabara kutoka Chuluni kupitia Inyu, kupitia Zombe kwenda Endau. Hiyo barabara ndiyo inaenda ile area yote ya insecurity. Na wakati tulielezea rais alisema ataweka lami kwa sababu the new sub county iko na shida ya insecurity. I have 3 wards ziko na shida ya insecurity. Rachel's award iko na shida ya insecurity. Na the only common factor ni hiyo barabara. Kama tunaweza weka lami kwa hiyo barabara, hata county commissioner kulandi pale inakuwa ni rahisi, waziri. Kwa hivyo hiyo tungeomba tuangaliliwe, ndio pia kitu kidogo itumalizie kitu kubwa. Ile 20% imalizane na ile 80%. Kana mwazi atende. Yangu ya mwisho, tuko hapa na tunaheshimu serikali. Na sitaki kukashifu mtu, lakini jamani, MCS wamekuja wote. Halo? MCS wetu si wamekuja wote? Tema kunia kofi. Gavana yako na serikali yake, situpigie kofi. Ile watu hayuko ni nani? Wale watu hatuko ni kina nani? Nani amesema? Halo? Tio mukwelewa thina? Kana tete? No inye ne nya rejo twatinda ba. Na nini zile makwenda akuka? Hawa MPs marafiki zangu wote. Makune wejoko mewa tata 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 tata. Tata wone, tata wone. Sasa umechaguliwa na mtu, alafu mtu mwingine hajachaguliwa na mtu anakuambia usiende kwa meeting ya waziri. Na watu wako wanauawa. Watu wako hawana security. Watu wako hawana network. Chifu yako ofisi iko left right center. Sasa utasaidika namna gani? Si mtu awaachilie ma MPs wakuje wachote ile kitu watachota kwa serikali, alafu 2022 tutaamkia siasa. Lakini leo tunakosa kuja kwa waziri tuongee mambo yetu, alafu tunaendelea kusema hatujafanyiwa. Sasa waziri atajua kila mahali ndio afanye. You are elected by the people, karibia mahali iko serikali, tukifika 2022 utajipanga huko. 2027 2020 jao kana twazia tende netukulio mea mathenge na mekotagwa ni mundu umwe akwo bayani kibeti kiu kiathio kana kamundu ni mroti athio ekai na teko kiandu yani utona kwathia Kitui kyonthe ata ethati MPs nana na ala twi vaa neli ve ndeto na nimakwenda kuka. Halo, nimakwenda kwikata indi message ilikile mo utana nasio tuko monthe matia. Wacha nishukuru hayo na niachie mama yangu jukwaa.
Muvea tukunangeni kusasa makovi. Asante sana.